Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla, kutaka sana na salamu zimfikie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa bado tuko katika silsila ya vipindi vyetu vya Ramadhani, tujikumbushe kuhusiana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pale aliposema as-salawatul khamsu waljum'atu ila aljum'a, swala tano, kwa maana ya kwamba kuanzia salatu subuh, salatu dhuhur, salatu al-asr, salatu al-maghrib na salatu al-isha, kisha waljum'atu ila aljum'a, na Ijumaa mpaka kufika Ijumaa nyingine, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani kutoka Ramadhani hii mpaka kufika Ramadhani nyingine itakayofuatilia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mukaffiratun ma bainahunna idha jtunibatil kabair, vitu hivi ni vyenye kufuta makosa ya mja, madhambi ya mja, khataya na maasi ya mtu ambaye ameyafanya, itakuwa ni sababu ya kufutwa kwa kupitia ibada hizi. Swala tano ambazo mja Allah subhanahu wa ta'ala anazisimamisha kwa siku mara tano, kadhalika Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine akawa ni mwenye kuzitekeleza, kadhalika Ramadhani, kwa maana ya kwamba akafunga Ramadhani hii mpaka kufunga Ramadhani nyingine itakayokuja, itakuwa ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake, idha tuniba alkabair, pale patakapokuwa ni mja huyu ni mwenye kujiepusha na yale madhambi ambayo ni makubwa, alkabairu dhunub. Rawahu Muslim. Lakini pia akasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, waraghima anfu rajulin, na amepata hasara, ameangukia pua ama limepondoka pua lake mtu ambaye dakhala alaihi Ramadhan, mtu huyo amefikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, thumma nsalakha, kisha Ramadhani ikaondoka, kabla an yughfara lahu, kabla hajapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kabla hajasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo bado tunarudi pale pale tunasema Ramadhan ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako. Lakini pia sio hivyo tu, wakana min hadi sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa katika mwongozo wake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam al-iktharu fihi min anwa'i al-ibadati, ndani ya Ramadhani katika mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni yeye alikuwa akikithirisha sana kufanya aina mbalimbali za ibada, kila ambalo ni jambo la kujikurubisha kwalo na limethibiti kutoka kwa Allah ama kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na suna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kujituma sana katika Ramadhani, wayajitahidu fi ayamihi wa layalihi, alayhi salatu wasalam, alikuwa ni mwenye kujituma sana sana, ni mwenye kufanya jitihada za dhati katika masiku yake, kadhalika zilenye siku ama yale mausiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ma la yajtahidu fi ghairi, alikuwa akijitahidi katika masiku haya, yani mchana na usiku wake, zaidi na zaidi kuliko vile anavyojitahidi katika masiku mengine isiyokuwa masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ala hadha kana salaful umma, na juu ya hili basi wakawa wale salaful umma, wema waliotangulia, wasalihun, waliotangulia katika wema. Lamma hadara almautu Amira ibn Abd al-Qais baka, mauti alipomfika huyo Amir ibn Abd al-Qais alilia sana, aliangusha kilio cha kisawasawa. Faqila lahu ma yubkik, kisha pakawa ni penye kuulizwa, akawa anaulizwa ni kipi kinachokuuliza ewe Qais? Qala, akawa ni mwenye kusema ma abki jaz'an min almaut, mimi silii labda kwamba nina jaza, ninahofia labda kufa, wala hirsan ala dunia, wala silii labda kwa sababu ya pupa ambayo niko nayo kuipupia dunia, walakin abki ala dhulma alhawajiri wa qiyami al-layli, ala dhama alhawajiri wa qiyami al-layli. Nacholia mimi naona kwamba nitakapokuwa nimekufa zile viu ama kiu ambacho mtu anakipata, sababu mnafahamu kwamba maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni wenye kupambana kwenye majabali huko, lile joto unalolipata kwenye kokoto zile katika majabali, anaona kwamba atakapoondoka basi hayo ndiyo imeshakatika hapo hivi, kwa maana ya kwamba hatoingia tena vitani katika kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia vile visimamo vya usiku, qiyamul lail, hapo vitakuwa vimeshakatika. Hicho ndicho kilichokuwa kikimliza zaidi na zaidi Amir bin Abdul Qais.
Huyu mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayeitwa Amir ibn Abdi al-Qais. Wa afdalu al-qurbat ikhlasu al-amalu lillahi, na bora ya vitu ambavyo ni bora kabisa vya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wewe kuitakasa amali yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hutofanya ikhlasu katika matendo yako, basi usishughulishe nafsi yako, kwa sababu matendo yale yataishia hapa hapa duniani na hakuna unachokipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi fanya ikhlasu yako katika matendo unayofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yawe tu kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala wa mutabaati sunnati nabiyina sallallahu alaihi wasallam, lakini pia matendo hayo yawe ni yenye kuafikiana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika masharti ya kukubalika amali unayoifanya, lazima kwanza kabisa iwe amali ile iwe na ikhlasu ndani yake, kwamba unafanya tu kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya kinyume na hapo, tambua ya kwamba huna chochote utakachokipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, sharti la pili, amali hiyo lazima iwe na mutaba, kwa maana ya kwamba ameifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hakuna, basi usitese nafsi yako, hakuna utakachokipata, itakuwa ni amali ya uzushi. Ndugu katika imani, mpaka kufikia hapa niseme subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.